Huyu kijana kabla hajaoa akitoka kwao anakuwa kichwa, ila akiwa kwa babake hawezi kuwa kichwa, maana kichwa cha familia ni baba. Huyu akitoka kwao anakuwa, huyu binti akitoka kwao anakuwa nini? Kiwiliwili bila kichwa. Na ndio maana mwanamke hapaswi kutoka, maana akitoka kwao ni kiwiliwili hakina, kitakufa, kitajigonga, kitaanguka. Ndio maana wasichana wengi leo wanaojitegemea, sio wote, maisha yao si salama. Sio wote, ila wengi ambao hawako chini ya wazazi, maisha yao sio salama, maana kichwa hana, ila ana mwili peke yake. Huyu kijana akitoka kwao, baba yake haruhusiwi kumuinstruct chochote, maana ni taasisi inayojitegemea. Huyu kijana akimuoa huyu binti kutoka kwao, huyu binti ni kiwiliwili, sasa ana kichwa. Aliyetoka kwao ni binti, maana kabla binti aliyetoka kwao ni mwanaume, maana binti bado kabla hajaolewa kichwa chake ni baba yake, ila baba yake binti yake anapoolewa anamkabidhi huyu binti kwa kichwa. Kwa hiyo binti hatoki kwao, ila anabadilisha kichwa. Kama umenielewa nipungie mkono. Yaani mimi tunavyoongea mzee Burugu hayupo, mimi ndio kichwa cha Shoma.